Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao ukimchukua mchezaji mmoja mmoja, hakuna hata mchezaji mmoja mwenye uwezo wa kupata nafasi kwenye kikosi chetu, hata mmoja, hata mmoja, hata mmoja mwenye uwezo.
Mchezaji wa kikosi cha Simba kwanza kwenye first 11 ya Yanga au kucheza
Yani leo Gamondi akikaa akisema hebu tengeneza 11 yako, akachomoa kule mmoja akamweka kwa baba, wewe nisaidie ni nani? Alafu huku unamtoa nani?
mtu kama Joshua Mutale,
Huku umtoe nani? Yani huku umtoe nani? Mzize tu atolewi. Mzize tu bull striker atolewi. Huku utamtoa nani?
Mzize na Kibu.
Kaka, ngoja nikwambie, sisi msimu huu tunajua kuna Christmas inakuja. Vilabu vyote jeuri, makocha wake hawatafika Christmas, hawataiona. Vilabu vyote jeuri.
Wa kwanza nani yani ambao
Vilabu vyote, wewe elewa vilabu jeuri. Sasa huyu anayekuja atakiwa kwanza apewe historia. Si umeelewa? Asimlete tu kichwa kichwa. Wampe historia bwana dabi.
Fadlu Davids amesema ni mchezo wa kawaida tu kama michezo mingine.
Ndio maana nakwambia hawajampa historia ya dabi. Dabi sio mchezo wa kawaida kwa anayejua mpira. Uwezi ukaenda kwenye nchi yote ukaambiwa hii ni dabi, wewe ukausema ni mchezo wa kawaida. Hiyo ni dharau. Sasa dharau kama hizo.
Si inawezekana anaamini mbinu zake na wachezaji wake.
Sasa mechi kama leo ya dabi haiamuliwi na mbinu za mwalimu peke yake. Mechi kama ya leo ya dabi, kwanza tunasema ni mechi inayochezwa psychological. Saikolojia kwanza inaamua matokeo. Umeelewa? Pili, zinakuja mbinu za mwalimu. Tatu, individual brilliance, individual performance ya mchezaji mmoja mmoja mwenye uwezo wa kubadilisha matokeo. Yaani imetokea mpaka dakika ya 90, imeongezwa dakika moja, tumepata dead balls au nyie mmepata dead balls, basi muwe na mchezaji mwenye uwezo wa kubadilisha hiyo sekunde kuwa goli. Sisi tunao wachezaji hao. Lakini psychological, kumbuka sisi wakati tunacheza na Simba, Morrison alikuwa yuko Simba, psychological tulikuwa affected kwamba sisi tulikuwa tunasema Morrison asitufunge, umeelewa? Tumecheza na Azam, Faisal amekwenda Azam, tukasema lazima Faisal asitufunge, tunakomaa. Sasa leo sisi tumemchukua Baleke, tumemchukua Chama, wanaingia kwenye pichi wakiwa na mawazo kwamba Chama leo asifunge, wakiwa na mawazo kwamba subiri, subiri, tulia, tulia, tulia.
Hauoni pia hata kwa Chama na Baleke inawezekana ikawa shida kwao, kwa maana wametoka huku watu wanawafahamu.
Sasa ndo nakueleza hivyo. Wao wakisema hawa wasifunge, vipi kuhusu Azizi? Nani atamzuia asifunge? Vipi kuhusu Baleke? Nani atamzuia asifunge? Kwa hiyo wana kazi kubwa sana psychological kumzuia yule, huyu na yule. Ndio maana nakwambia leo wanaingia na mambo mengi uwanjani, ndio maana wanafungwa.
Mwenezi Jimmy Kindoki, tunatazama katika mchezo wa IPR, tumeona baadhi ya nyota wakiwa katika kiwango bora sana wakina Joshua Mutale, tunamwona Debora Fernandez Mavambo.
Wewe mbona unamtaja sana Joshua? Joshua hawezi kucheza mechi kama hii, mechi za wakubwa hizi. Sio mechi za kina Debora, mimi nakueleza hizi mechi za wachezaji wakubwa ndio wanaweza kuamua dabi.
Wachezaji wakubwa kama wakina nani sasa kwa Simba?
Wakina Aziz Ki ukienda dunia nzima inamjua. Mchezaji kama Dube wote tunamjua, umeelewa? Hii ndo mechi ya wachezaji wa aina hiyo, sio hao wachezaji ambao wakiona tu umati umejaa kidogo wanaweweseka.
Kwa hiyo kwa Simba hamna kitu.
Hawana nani? Aliyekuwepo Manula ndo ana uzoefu na dabi.
Shabalala,
Hayupo. Shabalala tayari maji ya jioni, nani ambaye hajui?
Kapombe
Sasa mwanangu tuko 2024 rafiki yangu.
kwa hawakutishi. Wenyewe wanasema winga kijili.
2024 hii mzee wangu. Dunia ya sasa watakiwa uwe na winga, tunasema wing back kama Kwasi yao. Umeelewa? Anakuofa dakika 90, anaanza kama anavyomaliza. Dakika zote ana pumzi, ana nguvu, lakini vile vile anakupa unachokihitaji. Hizo ndo aina za mafullback ambao wanaweza kupanda na kushuka. Na mechi kama hizi za dabi mara nyingi zinaamuliwa pembeni. Lazima uwe na nafasi ya kusprint, umwage maji watu washinde.
Si wana kijili wanaye kijili, si wanaye kijili.
Kijili nani bwana wewe? Yanga anaweza kacheza nafasi ya nani? Vipi bwana, hii mechi sisi tumejiandaa kuwashughulikia kweli kweli, na tunawaambia kabisa tukipata matokeo leo tunaweka mabango kama kawaida.
Lile steka lile wa lipo pale mbele na unguruma.
Atakutana na kina Baka kule. Suna kuna koplo kule nyuma.
Wataweza kumzuia?
Kuna koplo nyuma, mtu kaeza jeshi atashindwa kuzuia mtu uwanjani ndugu yangu, wewe unaijua jeshi kupiga kwata. Mwambie aje. Leo ndo tutajua sasa wanaume ni nani, wavulana ni nani.
Anakaba mpaka shida.
Leo baada ya game. Yaani leo waje kweli wajikaze. Na mimi ninavyowaona watatumia muda mwingi ku defense kwa sababu wanaamini zaidi kwenye penalty. Wao wanaamini Yanga kwenye penalty wanaweza kupata matokeo.
Ukitazama mpira ukionekana mbinu za mwalimu wao, anapenda sana kupiga pasi sana na soka la kasi.
Nikuulize swali wewe.
Kama atapishana na Yanga Afrika itakuwaje?
Mechi ya leo sio ya kupiga pasi nyingi. Mechi ya leo lazima ucheze direct football au objective football. Pasi chache upo golini, umefunga, unarudi ku defense. Ndio mechi ya leo. Sio mechi ya jukwaa ya show game. Sio entertainment football leo. Unaweza uka-apply entertainment football kama umepata matokeo ya goli 3, 4, 5. Umeelewa? Kwa ambapo Yanga akishakupiga hizo ndo ana apply mpira wake unaitwa popo bawa au popo kanyia mbingu.
Popo baa inakuwaje hiyo?
Popo kanyia mbingu utaiona hiyo, utaiona, subiri.
Bwana, kwanza niwape pongezi sana bwana, mzigo umekaa wenyewe huo. Huo na ule wa mazoezi na pamoja na makipa, watu wameusifia sana. Tofauti labda na jezi zenu official. Wamesema bwana hizi jezi ni kali sana.
Yeah.
Kila mtu hata mashabiki wa Simba wenyewe wamekuwa wa kweli. Unafikiri kwa nini hizi zimekuwa kali sana tofauti labda na jezi zenu za msimu?
Kwanza hapo umeanza vizuri alafu mwisho umemalizia vibaya. Huu ni mwendelezo wa ubora ambao sisi wadhamini wetu au wabia wetu ambao tumewapa kazi ya kudesign kiti mbalimbali kwa ajili ya klabu, wanaangalia standard ya klabu yetu na kuweza kutuletea kilichokuwa bora. Tumetoa jezi ambazo kwa Tanzania hapa hakuna aliyeweza kufikia kiwango cha jezi tulizokuwa nazo.
Sasa kwa nini hizi zimesifiwa zaidi kuliko zile?
Lakini subiri, subiri basi, tulia. Tulia. Tulivyotoa jezi zetu nao wakaleta sanda. Sandarusi wakafananisha na jezi zetu. Tukatoa mashine nyingine ya kuendea kazini. Official, waambie waige hii. Tukatoa mashine nyingine ambazo tunazitumia kwenye mazoezi. Ni uwezo wa sisi, idara yetu ya ubunifu ina zaidi ya watu 50 kaka. Akai tu mtu mmoja akaweka wazo lake asema weka hapa sanda au iwe sandarusi. No, wanakaa watu 50, do and die, do, wanasema do and don't. Sawa? Ikifanya haiki tuache, wanakatazana mpaka kitu kinatoka kuwa bora. Sasa hii hapa hii utaifananisha na t-shirt ya timu gani? Haya ni material ambayo sawa, wenzetu wametengeneza material ya nylon.
Hii hata.
Zile jezi zao material ya nylon tupu, ambao nylon ukipita kwenye jua kali kama hivi na nasia. Unaelewa? Ikisha nasia unaelekea kwenda kuwashwa na nini. Sisi tumeapply cotton, sawa bana, alafu tumechanganya kidogo na hiyo nylon kidogo. Tumeichanganya kidogo na cotton 100%. Ukipita unaweza kama upo kwenye AC akiwa upo kwenye jua. Umeelewa sio? Lakini sasa hebu nikuulize swali, hii kazini naenda siendi?
Unaenda si ndio upo kazini hapa?
Bosi, sio hapa. Ndo nimekuja sasa kwenye ofisi yako, mimi ndo bosi wa TRA. Naenda hii siendi ofisini. Na nani ananizuia?
Unaenda.
Sanda unavaa ofisini?
Hakuna kuzuia.
Sasa sisi tunawaambia kama wao wametengeneza sanda hapa kwa Mkapa.
Maiti ndo nyinyi.
Kwa Mkapa. Mtu sikashatengeneza kaivaa.
Maiti ndo nyinyi. Wao si wanasanda?
Kwa Mkapa ni nini? Bwana, wanayanga wenzangu watakaopata bahati ya ku view hii video waje uwanjani. Watu wamejitokeza kwa wingi sana kuhakikisha kwamba leo uwanja wa Mkapa tunaugeuza kuwa saluni. Sawa sawa, eh? Tunaugeuza kuwa saluni. Wamesajili wachezaji wengi sana wenye marasta Madrid. Sasa saluni kazi yake ni kupitisha wembe tu. Tutawanyoa staili tunayoitaka sisi. Iwe kiduku, sawa sawa, eh? Iwe panki, ikishindikana zaidi wakiwa jeuri tunawapiga kipara.
Kipala.